Karibu sana mtazamaji wa Uhondo Online TV, ikiwa leo ni Oktoba 14 mwaka 2024. Karibu nikupitishe katika vichwa vya habari vilivyojiri katika magazeti asubuhi hii ya leo. Nikikamata gazeti la Tanzania News lenye limeandika trilioni 1 yatengwa kwa ajili ya ununuzi wa dhahabu kupitia BOT. Dr. Kiruswa aipongeza TPA kwa kuchangia maendeleo sekta ya madini. Nchimbi awataka UVCCM kushindana kwa hoja. Ukurasa wa 4, habari kwa undani zaidi. Waliosoma Milambo ampa tuzo Mwalimu Nyerere. JKCI kutibu magonjwa ya moyo Arusha kwa siku 4. Habari zaidi ukurasa wa 3 katika gazeti hili la Tanzania News. Na kamata gazeti la Tanzania Leo lenye limeandika makala ya kilimo TARI inaendelea, Samia atekeleza kiu ya Nyerere. Habari inapatikana katika gazeti hili la Tanzania Leo ukurasa wa 3. IMF WBG kuinufaisha TZ athari za mabadiliko tabia nchi, ukurasa wa 4. Habari kwa undani zaidi. Samia aagiza VETA Geita kutoa elimu uchimbaji madini. Serikali TZ kufikisha rada 7 za hali ya hewa 2024. Hii ndiyo faida za Mwenge wa Uhuru, imeandika hivi pia gazeti la Tanzania Leo. Nikikamata gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii lenye limeandika Malecela, sitosahau Nyerere aliponituma kumwona Idi Amini, aliona maisha rehani. Amini alimzungusha mtaani Kampala wakiwa wawili katika gari, akafanikiwa kutorosha wanafunzi wa Kitanzania. Inaendelea ukurasa wa 9, habari kwa undani zaidi. Rais Samia ahidi kununua vifaa vya kisasa utafiti madini. Yanga yaanika siri inapoizidi Simba, ukurasa wa 24, habari kwa undani zaidi. Warioba, Nyerere alilenga matatu, simulizi alipokutana na mwalimu wake, ukurasa wa 10 hadi wa 16 katika gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, lenye limeandika Rais Samia aridhishwa na mwelekeo sekta ya madini, asema mchango wake kwenye pato la taifa unaongezeka, ahaidi vijana wanawake mitambo uchimbaji, asisitiza utafiti zaidi wa madini, ukurasa wa 4, habari kwa undani zaidi. ACT Wazalendo yachongea wanaoandikisha wapiga kura. JKCI kutibu wagonjwa wa moyo Arusha kwa siku 4, habari zaidi ukurasa wa 4. Rais Mwinyi, Zanzibar ni nchi salama kwa utalii wa mikutano, ukurasa wa 4, habari kwa undani zaidi. DC Mpogolo amshukuru Rais Samia bilioni 3.5 za maendeleo. NHC kuendeleza ujenzi nyumba za gharama nafuu. Takribani watu 29 wauawa Gaza. Habari inapatikana pia katika gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku. Hayati Nyerere ni Mtanzania wa pili kupata shahada ya elimu ya juu nje ya nchi, ukurasa wa 14, habari kwa undani zaidi. Na kamata gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye limeandika BOT kutumia trilioni 1 kununua dhahabu, bilioni 250 kudhamini wafanyabiashara, Samia aita wauzaji wa nje, madini yaingiza bilioni 287 siku 90, leseni 2648 zafutwa, ukurasa wa pili, habari kwa undani zaidi. Pengo, utajiri wa kweli unatoka kwa Mungu, Samia achangia milioni 50 harambee ya BAKWATA. Mtoto awawa akienda kununua vocha, ukurasa wa 18, habari kwa undani zaidi. TCRA TAMWA wazindua tuzo kukuza uzalendo, ukurasa wa 7, habari kwa undani zaidi. BBT teke muhimu vijana wapenda kilimo, habari zaidi ukurasa wa 4. Majaliwa, tunaendelea kuwekeza hali ya hewa, ukurasa wa 3, habari kwa undani zaidi. Na kamata gazeti la Zanzibar Leo limeandika Dr. Samia aeleza mchango sekta ya madini kuongoza Watanzania kumbukizi miaka 25 kifo cha Mwalimu Nyerere leo.
Dr. Mwinyi, PBZ itaongeza fursa za uchumi kwa wananchi. Serikali imewekeza mkazo kwenye utalii wa halali. Habari ambayo inapatikana pia katika gazeti hili la Zanzibar Leo. Madaktari Mnazi Mmoja waokoa maisha ya mtoto aliyemeza kisoda ni miongoni mwa habari pia ambazo zinapatikana katika gazeti hili. Nikiachana na gazeti la Zanzibar Leo, nikikamata gazeti la Mwananchi lenye limeandika miaka 25 bila Nyerere, Msekwa asimulia ya kukumbukwa, habari ukurasa wa 2 hadi wa 3. Kinachounganisha historia ya Nyerere na Land Rover, habari zaidi ukurasa wa 3. Mzozo wa Mashariki ya Kati tishio jipya bei ya mafuta, ijue asili ya Muhimbili, habari ambayo inapatikana pia katika gazeti hili la Mwananchi. Samia awaachia maswali matatu wachimbaji madini, ukurasa wa 7, habari kwa undani zaidi. Jikamata gazeti la Uhuru ukweli daima limeandika Rais Samia avutiwa matumizi teknolojia, Mpogolo atoa onyo daftari la mkazi, watiwa mbaroni wakidaiwa kuua binti wa darasa la 6 aliyefungwa miaka 20 jela apewa muda kukata rufani. Wingi wa rada kuing'arisha Tanzania Afrika Mashariki, CCM yafunguka jinsi inavyomuenzi Mwalimu Nyerere. Gazeti la Mwanahabari, gazeti bora, limeandika Samia, sekta ya madini ni mgongo wa taifa. Kuzima mwenge wa uhuru Mwanza leo, kurasa wa 3, habari kwa undani zaidi. Makonda aipaisha Tanzania kimataifa. Majaliwa, uwekezaji mkubwa umefanyika sekta ya hali ya hewa, ukurasa wa 2, habari kwa undani zaidi. Sera za hayati Mwalimu Nyerere ndiyo chachu ya msingi ya ukusanyaji mapato, habari ambayo inapatikana pia katika gazeti hili la Mwanahabari, gazeti bora. TCRA yadhamini mipango kuendeleza stadi za kidigitali na sayansi nchini. Operesheni Mama Tuvushe 2025 iungwe mkono na makundi yote. Habari ambayo inapatikana pia katika gazeti hili la Mwanahabari, gazeti bora. Gazeti la Mwanahabari ndilo ambalo linafikisha tamati katika Uhondo Magazetini. Mimi ni Fadhili Komba, mwenzangu ni Absalom Martin.